Tulia wewe. Pita hapa wewe.
Naandika barua naituma kwa mheshimiwa, naandika barua aisome.
Mati, mambo?
Poa, mzima?
Mzima za wewe?
Aisee, salama.
Siku hizi shoga huonekani.
Shoga yangu mimi nipo tu.
Kwanza pole sana Mati. Nilisikia umebakwa. Eti ni kweli?
Kubakwa? Wewe hizi taarifa umezipatia wapi? Na nani kakwambia?
Mati, kwa huu mtaa wetu wa Chapchap huu, mbona habari zimezagaa kila kona? Ukienda dukani, ukienda kisimani, wanasema Mati kabakwa. Shoga, naomba niambie, hivi ni kweli?
Kwa hiyo unataka kuniambia yani huu mtaa wote wanajua kama mimi nimebakwa?
Ndio.
So nani kawaambia?
Usiwe mgeni na huu mtaa, Mati.
Shoga, kweli mwenzio alinikuta. Mimi nilibakwa kweli.
Sawa, lakini mlichukua hatua yoyote?
Ndio, tulijaribu kwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti anadai kwamba mimi na wale vijana tunajuana. Eti huenda mimi nimekula pesa zao. Na kama anataka anisaidie, nitoe pesa. Si kama unavyojua maisha ya nyumbani. Hadi twende kwenye vibarua ndio tupate kula. Sasa hiyo pesa inatokea wapi?
Hivi wewe ndo wakunisusa mimi.
Nimekugaya wapi shoga yangu? Mbona mimi nipo?
Mambo udugu wangu.
Poa za siku.
Nzuri.
Na kuona umewaka tu kwema.
Kawaida yangu. Hivi wewe ndo wakunisusa mimi.
Lakini ni kawaida tu, usijua tena maisha uchenji.
Haya, una matatizo gani shoga yangu mpaka umepauka umepaukiana? Kulikoni? Na hayo malemba kichwani kabi kizee, kulikoni?
Jamani wewe nawe ushaanza kuninyodoa hapa. Nimeka vibaya wapi?
Tena nilikuwa nakutafuta, nina huo umbea sasa. Dada wa moto.
Umbea upi shoga yangu na wewe?
Tunaanzia hapa. Dada, Jumatano si nikapata bwana yangu ndugu yangu. Yaani nikapata baba fulani mwenye hela zake mjini.
Wewe tena mwingine.
Ah, si unajua mimi vitu vyangu.
Haya mama, leta umbea.
Akaniambiaje? Yule ni mtoto wa ustazi. Natakiwa nikae kimama mama. Si unajua? Saa ngapi sijaenda kwa kina Lechu kwa azima kijola.
Na tabia zako za kuazimazima viwalo shoga yangu ukome.
Nimeazima kijola mwenyewe nimejipara, nikaenda kule nikashughulika shoga yangu. Chini ya dari dada nimo. Juu ya bati mwenzangu nimo. Jasho kululu limenitoka. Narudisha kijola shoga yangu. Saa ngapi tunataka niwalipe hela? Kama unavyonijua shoga yako. Kwenye hela. Yaani niko lazima hata niuze hata mwili wangu wote ubebwe ila hela nipewe.
Hata kama ningekuwa mimi usingeweza. Yaani wewe ukashughulike afu pesa chukue mtu mwingine. Naanzaje?
Sasa hapo kubwa kuliko dada ile kwenye hinya hinya nini nikapita dela mkononi, sindilia kifuani. Upo?
Sawa. Pole sana. Lakini Mati, mbona shule mnatoka mapema sana? Waga mnapita na wapi? Fanyeni basi mwe mnawahi kufika nyumbani. Unaona unavyochelewa kufika nyumbani? Ndio kama hayo yanakukuta.
Asante sana kwa ushauri wako mzuri. Nita
Uone ulivyopauka. Umekosa aibu ndugu yangu. Hivi wewe Mati ukubwa wote huo ni wa kubakwa? Eti shoga yake. Mimi nilikwambia ungenipa hata kidogo. Mimi ningekupa hata buku kanua hata losheni angalau kanawili. Cheki ulivyopauka ndugu yangu. Hebu niambie ilikuwaje?
Hivi mboni umetumwa umeagizwa?
Mimi sijatumwa wala sijaagizwa. Lakini mimi ni kamanda. Yaani nalinda usalama wa raia wa mtaa wetu kama unavyojua. Mtaa wetu wa chap chap. Taarifa zimezagaa chap chap. Na wewe wakaku chap chap. Yaani wewe, yaani nakuhurumia. Hebu niambie kwanza. Ati ilikuwaje mpaka ukabakwa? Unajua mimi hata kama ulininyima siwezi kuwa na kinyongo na wewe. Naweza nikakusaidia hata kama mwenyekiti atashindwa, lakini mimi niko karibu na mwenyekiti kwa sababu ananiamini kupitiliza. Naweza nikakusaidia, hebu niambie.
Mbio mbio mbio, mguuni sina ndala dada. Kona ya pili, ya tatu, ya nne, kwenye pagani. Kilichonikuta sasa shogangu. Hey!
Karibu ulimwengu wa kuzimu. Hongera, umejaa kwenye mfumo. Napenda kunengeneka eh? Sasa kwa taarifa yako, hapa umeingia kingi. Kinachokufaa sasa hivi umuombe Mungu wako na usali dua zako za mwisho, maana sicheki na kimo, si unanielewa?
Mbona upendi mambo yote hapa mtaani ya kupita? Hivi una nini we baba?
Mboni na wewe unaongea sana. Jamani, he, jamani baadaye tutakutana baadaye sawa eh?
Haya mlembo. Kamenona haka nako. Tuendelee na mada yetu. Ilikuwaje? Walikuweka staili gani kwanza maana sipati picha. Hebu niambie ilikuwa kwaje? Naweza nikakusaidia. Hata kama mwenyekiti alishindwa kukusaidia, lakini mimi naweza nikakusaidia.
Sihitaji msaada wako. Na ningekuwa na shida na msaada ningekutafuta.
Wewe sikiliza, naweza nikakusaidia ujue. Ila kalikao kamenona haka. Kanavyotembea kweli wamekadungunyua haka. Cheki shepu huna, sura huna, nuna nuna. Ila nikafuatilia kaka tayari ameshakafanyizia. We nakuja huko huko. Wewe mgeni mgeni huyu.
Yaani inakuja ndio nashtuka sasa ile. Naamka mwenzangu. Haya, saa ngapi yule marehemu nisimuone pale? Lile jitu dada limedondoka pale limejirunda.
Usiniambie umalaya koma.
Ukatee wewe malaika wako alikuwepo. Dada nilikimbia. Yaani ungeniona.
Tena sasa hapo bora kama ulitoka salama. Na kama ingetokea mtu akafika, shogangu ulikuwa unahusika mauaji ya watu wawili, maiti mbili. Miaka 30 sijui mingapi? Kama sio 30, miaka ya maisha yako yote ulikuwa unaisha jela.
Sasa shogangu, ndio hivyo nikakimbia mwenzangu hivyo nilikuwa na wewe umbea nataka nikupe. Si unajua tena. Ila sasa shemeji yako. Ana yale mapigo dada. Ndugu, ukigeuka huku unalo. Ukizunguka huku unalo. Nilitafuta maji dada sikuyapata. Upo. Yaani ile hela imenishughulisha.
Sawa bana, pole kwa changamoto, lakini unasikia? Natamani sana nimjue shemeji yangu vipi anasasampa.
He? Haya, kulikoni unataka kumjua ili ugundue nini?
Ah bana, acha roho mbaya, acha wivu. Wewe mbona unajua mwenye shoga yako nilivyo wa moto. Sijawahi kumuona mwanaume nikamuelewa akapita salama. Isije siku moja tukashare bwana, bora tu niambie mapema nimjue nitambulishe.
Yaani watu wakipita naye kikubwa anakuja kunihudumia hata inipi shida. Shogangu, nilikuwa naelekea huku chini, nila kwenye madeni yangu mama, kwa heri.
Sawa. Yaani Aisha Kaoge huyu amezidi tabia zako, anazimazima tu nguo. Anaenda na mabwana baadaye anunue nguo, kazi yake ni kuazima azima. Ningemkunywa hata kamuua kafia huko. Ila nitafanya juu chini hakikisha namjua bwana wake na nihakikisha namweka hapa. Labda sio mimi Nyanzala.
Washebi.
Yes, Wizo.
Kwenye maisha ya kweli sasa hivi hatupasi kucheka na kima. Kwa sasa hivi mwanangu mtana atakuwa tuendelee kuharibu. Unajua hatupasi kwa kuendelea kupoa. Si watu wa kazi, tupo kazini. Muda wowote wakati wowote. Wauni wa mtaa na wawakilishi wa nembo. Unajua? Yeah. Nakukubali sana mwanangu wa dawa.
Kwa sana tu mwanangu.
Au si?
Mazuka mengi sana.
Washtue huyo hapo aje. Ode mchoo hapa wewe. Wewe usigeuke geuke nyuma mwanangu, sogea hapa.
Teremka hapa.
Wafanya kama natembea vipi mwanangu, mbona kama nalemba? Wasogeze hapa akaya tulie. Vipi mwanangalia kilembo, lete tambo hilo hapo. Walete mkopo. Vipi wewe, nyanyuka hapo. Lete viatu. Wawe shebi, chukua saa ile pale. Sogea hii hapa tukusachi mfukoni humo.
Sogea, sogea.
Mwanangu naleta pigo za kishamba kama hizi. Una hela humo.
Chini juu eh.
Geuka hivyo kinja.
Nageuka, nageuka, nageuka.
Unanijua wewe? Wewe kuniona? Unanijua? Nyanyuka juu.
Sikujui.
Ukia hivi. Wewe mtulia kwanza, relax. Relax.
Relax.
Anataka nichukue kwa utulivu. Sihitaji kelele nyingi. Utuli? Oya, huyu mamsi hata hela hana. Tulia mwanangu.
Wangu wewe. Oya, kuna mtonyo hapa mwamba.
Wewe demu hilo umeweka wapi? Mbona hata mia mwanangu hapo ni mzuri hivi. Oya, sikia wewe. Tulia kigwa mtamani. Nyanyuka juu. Oya, na hela. Tulia hapa kwanza, relax. Adhabu yako ni moja. Tulia wewe. Pika hapa wewe.
Natoka.
Toka. Tika wewe.
Barua kwa mheshimiwa, barua kwa mheshimiwa, barua.